Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana safi, nashukuru.
Tumekuona leo katika mwaliko wa Dora. Wewe ni mfanyabiashara,
Of course mimi ni mfanya biashara.
unafanya biashara nini Gabo?
Mimi biashara yangu kubwa sana ni biashara ya kuku.
Ya kuku kivipi? Maki kuku, kuna kuku wa kienyeji, kuku wa kizungu.
Mimi kuku wote nafanya nao biashara. Kuku wa Kiswahili nafanya biashara nao na kuku wa Kizungu pia.
Okay.
Yep.
Hatujamuona Gabo muda mrefu kwenye industry.
Yani kivipi?
Kwenye upande wa movie, sio tamthilia, kwenye upande wa movie, na tunajua kabisa soko la movie limedrop. Kwa hiyo Gabo naye hatujamuona kwenye movie na ndio mtu ambaye tunamtegemea.
Of course kama ulivyozungumza kwamba soko limedrop. Maana yake soko likiwa limedrop huwezi kufanya biashara, na mimi nimeshakwambia nifanya biashara, huwezi kufanya biashara yenye hasara. Yep, kwa sababu unavyotengeneza kazi unategemea kwenda kuuza. Kwa hiyo kama unafanya kazi sehemu ya kuuza hakuna, huwezi ukafanya biashara. Na sio mimi tu, ya unafahamu filmmakers wengi wamekuwa hawajarudi sokoni kwa sababu soko limetengeneza sintofahamu.
Yep.
Yep.
Gabo Zigamba ni zao la Sajuki na Wastara, lakini hauonekani ukiwa unamsupport Wastara katika kila project anayoifanya. Mfano Wastara alikuwa anauza vitu vyake kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima na alialika mastaa wengi, lakini wewe haukutokea na watu walitegemea kwamba ungekuwepo.
Mimi ndio mtu wa plan. Yes. Kumsupport mtu haina maana wewe kutokea. Unaweza ukatokea afu ukawa hujasupport. Yaani umeenda kuonekana. Kwa hiyo kuonekana sio support. Lakini support ya jambo lenyewe, yani mchoro wa jambo lenyewe inakuwaje, alafu itafanyaje baadaye na nini. Hiyo ndio support kubwa. Kwa namna yoyote ile pale, ukandarasi ndio kila kitu kuliko muonekano wa barabara.
Okay, ukimya wa tuzo za sinema zetu inasemekana kwamba ni lawama la wasanii wenyewe wa movie, na wewe ni moja kati ya watu ambao walishinda tuzo za sinema zetu, na inaonekana kwamba baada ya kushinda yule kijana watu walivyolalamika kwamba mwenye kiongozi mwenye mwanzilishi wa zile tuzo akaamua kustaki. Hii ikoje?
Mimi siwezi kulijibu hilo swali kwa sababu mimi sio mwanzilishi wa tuzo na waanzilishi wa tuzo wao wapo. Kwa hiyo kwa nini zimesimama au kwa nini nini, mimi siwezi kuwa mwenye jibu sahihi hapa.
Okay, nini kinafuata baada ya ukimya wa muda mrefu katika upande wa movie?
Of course vitu viko vingi sana, lakini ni vita hivi. Ukishakuwa unapigana vita huwezi kusema una silaha za namna gani. Kwa hiyo vitu viko vingi sana, kwa hiyo baadaye tu walaji watakuwa wanavipata. Na walaji ambao wanatumia mitandao sana wanaendelea kula vyakula vya mazao yetu. Yeah.
Okay, sisi tuseme wewe sasa hivi Gabo Zigamba ni moja kati ya wasanii wakubwa, lakini pia unaonekana hauna ukaribu sana na wenzako. Wanakusema kwamba Gabo hajitoi, Gabo yuko hivi,
Mimi ndo nasikia kwako bro. Mimi nasikia kwako, na kama mtu yupo anasema hivyo basi yeye vizuri kulielezea kwa namna ipi, kwa sababu ukaribu wa vipi maana yake.
wakiwa na launch movie, yani unakuwa hauonekani.
Yeah. Mimi kuna movie gani nimealikwa sijaenda, kwa sababu movie ni mwaliko. So ukialikwa lazima ufike, kama hujaalikwa huwezi kufika. Yep.
Okay, Duma anasema kwamba bila ya kiki hauwezi ukapush industry ya movie kama ilivyokuwa kwenye Bongo Flava kwamba wanafanya kiki ili movie ziende. Kwako wewe ikoje hii, unaionaje kwamba Bongo Movie hawafanyi kiki ndio maana movie haziendi?
Movie zinaenda, movie sio kama haziendi, movie zinaenda. Na ndio maana wahitaji wanatuhitaji sisi, na vitu vyetu vingi sana vinafanya vizuri. Yep.
Na ni kweli kwamba nyinyi mnawasupport sana wasanii wa Bongo Flava kuliko wasanii wa Bongo Flava wanavyowasupport nyie?
Ya, inategemea mawasiliano, kila kitu kinakwenda na connection, na connection na nani? So mnawasiliana wapi? Mwisho wenu mipaka iko wapi? So kama mipaka yenu inaingiliana basi mnaweza mkasupport. Wewe ukamsupport yeye akakusupport wewe.
Gabo Zigamba ni msanii, ni mshabiki wa timu gani?
Simba.
Simba, Simba damu kabisa. Una kitu gani cha kuambia watu wa Yanga sasa hivi?
Ndaongea nini mimi? Mimi mwana sports siwezi kuambia chochote bro.
Si watani wa jadi.
Yep. Sawa, utani huo wacha waseme wasemaji wa vilabu. Mimi sio msemaji wa club, mimi nabaki tu kwenye position yangu kama mshabiki basi.
Gabo ni baba wa watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili.
Yep.
Unaonaje industry the way ilivyo sasa hivi kuhusu changamoto nyingi za watoto zetu ambao tunakutana nazo, wewe kama baba unaliongeleaje?
No. Kila mzazi asimame kwenye position ya uzazi wake. So mzazi mwanao huwezi kumleta kwenye position ambayo wewe unafanya. Mimi leo sikutegemea kama nitakuwa mwigizaji. So mwanangu siwezi kumweka kwenye position hiyo. Ana ndoto zake na ana njia zake pia. Yep.
Kwa hiyo siwezi kumuingiza kabisa wala ingiliani yeye na mimi tofauti. Yep, asante.
Okay. Sawa.
Kuna wa tasnia sasa hivi, yani unazungumzia swala la nguvu za giza kuinua sanaa ya kibongo. Yaani nguvu za giza, nazungumzia watu ambao wanaenda kuroga ili mradi sanaa ikue.
Swala la taaluma brother halina uchawi.
Maoni yako sasa nataka kufahamu.
Yaani hii ni akili tu ya moja kwa moja kwamba swala la taaluma halina uchawi. Kwamba wewe taaluma yako ni mtu wa umeme, mtu anataka akaloge ili aweze kutengeneza umeme, atakufa tu akipigwa shoti, umeelewa? Yep.
Drama zimekuwa nyingi sana katika Bongo Movie, lakini hatuoni kitu ambacho mnakifanya. Labda inakuwaje? Kwa nini mnafanya sana drama kuliko kazi?
Yani kitu tunachokifanya uoni vipi?
Yaani Bongo Movie kama alizungumza mwenzangu,
Kuna uwezekano kweli ukawa uoni. DSTV sasa hivi kuna kazi ngapi?
tunaona nyingi lakini hazifiki pale ambapo watu tunataka zifike.
Sasa ukisema unaona nyingi afu unasemaje uoni?
Yaani zimekuwa za tofauti, labda katika upande wa uzalishaji tunaona kama labda upande wa kiview, yani nikizungumzia quality ya video inakuwa tofauti na wenzetu ambao wanafanya wazuri.
No, wewe utakuwa uangalie wewe.
Wewe unaangalia vizuri, nazungumzia kwenye single movie, sio kwenye filamu.
Au uangalie.
Maana kwenye filamu tumeona mnafanya vizuri sana sasa hivi, lakini katika movie, single movie tumeona tofauti sana na filamu.
Of course. Hebu liweke vizuri swali lako.
Yaani anamaanisha kwamba kwenye tamthilia mnaonekana mnafanya vizuri kuliko kwenye
Basi yani ili uweze kujenga swali lazima uweze kujua unaongea nini. Hauwezi kujenga swali kama hujui unaongea nini. Tumeelewana vizuri bwana. Alafu ukirudi kwenye hizo platform kuna kazi nyingi sana. Yep. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kazi hazipo sasa hizi. Sio kweli, kazi zipo hapo.
Nishawahi kupiga story na Batuli kuhusiana na hilo swali ambalo nilikuuliza, akasema kwamba katika budget ya movie, yani kuandaa movie, wanafanya budget ndogo na movie mnafanya kwa muda mfupi sana, ndio maana movie zinatoka hazieleweki sometimes, yani quality inakuwa mbovu, vitu kama hivyo.
No. Kila filmmaker ana namna anaweza na make film na anapeleka wapi. So kila mmoja anaweza akajibu tofauti na yeye anavyofanya kazi. Kwa hiyo yeye amejibu hivyo kwa sababu yeye ana connection fupi labda. Ndio maana amejibu hivyo.
vyama vinasaidia nini? Vyama vya movie hivi, vyama vyenu sijui hivi vyama ambavyo vinahusika na mambo ya movie.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.